Yanatumiwa na wananchi, lakini mimi nitasema wachache. Ndio maana leo nilikuwa mkali hapa, wachache pengine wamekaa na shehia, pengine sheha katia baraka yake kaniletea barua, tunataka maji, tunataka hichi. Mimi nilikuwa natekeleza, lakini nimeona lile kosa lake lililotokea. Ndio maana mara hii nikasema watu kama hawakufika hata 50 siwezi nikapeleka mradi katika huo, kwa sababu tunatekeleza ilani, lakini tunataka kila mtu ajue. Mheshimiwa Rais anasema sasa hivi tusifiche, kila mtu ajue nini tunakifanya, na huo mradi siku tunaokuja kuutekeleza tunataka mashirikiano. Ina maana mfano kama leo tukija hapa tungekuwa tumekuja na watu wazawa, jamani, tuanze kuchimba mtaro hapa, ningepata wangapi? Ingekuwa hapana mtu. Nyinyi mnakuja pengine na sisi tushaondoka, mradi ule umekamilika. Nikuombeni wananchi wangu, sasa hivi tuacheni yale ya nyuma, tuseme au kila siku wanakuja ndo hayo hayo, hakuna liwalo. Jamani, serikali ya awamu ya 8, uongo kweli? Ya awamu ya ngapi? Tunamuona rais anashuka, hajashuka? Rais kashuka mwenyewe kwenda kusikiza changamoto, na sote tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa na sisi ina maana tukae juu tusishuke. Na yeye vile anavyopita anasikiza changamoto za kutatua pale, anatatua zilikuwa hazitatuliki, anazichukua na kwenda kuzifanyia kazi. Na sisi sasa ndio maana tunashuka kwa wananchi ili tunazoziweza tuzifanyie kazi hapo hapo, tusizoziweza tumpelekee yeye Mheshimiwa Rais. Sasa nakuombeni wananchi wangu, tutaposikia, mimi nitamwomba Mheshimiwa Sheha apige japo upatu, wananchi waje wengi, kwa sababu hapa nitakuulizeni mimi baadaye, mmeamua maji, mmeamua sasa wengine si ilikuwa hatutaki maji, pengine sisi tulikuwa tunataka umeme, sisi tulikuwa tunataka hichi. Sasa anaanza yale mivutano, lakini tukiwa letu moja, ina maana tutakuwa hatutosumbuka, tutakuwa tumeamua kwa pamoja sheria, tunataka maji. Jamani, maji ni uhai, maji ni muhimu. Mimi kwangu nikose maji pale sina raha. Mimi natumia maji ya ZAWA tokea miaka hiyo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Natumia maji ya serikali, lakini nalipa. Kila ikifika mimi naweza nikaenda nikaweka pale laki nzima au tokea huko nyuma, maana nitasema sasa hivi mbunge, lakini huko nyuma nilikuwa sio mbunge, nilikuwa nakwenda nikalipa, natafuta pesa zangu na kwenda kulipa hizi 30,000. Najua sidaiwi, pengine zinapita, lakini jamani, kule serikali inataka kodi, inataka mchango, na wakusanyaji wa kodi ni sisi au nani jamani? Watatokea wafadhili wajatupa pesa zao bure hapa? Hakuna. Tukitokea wafadhili wanatukopesha, tukesha tuwalipe, lakini sisi wenyewe tujitahidi tukushanye kodi. Kina mama wenzangu, na kuombeni maji. Mimi nitamtachoamua hapa tutakubali, lakini nitakuja na watu wazao, maji tulipe, tukushanye kodi jamani, kisiwa chetu kidogo hakina maji, yatapatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini shehia nini, kisiwa chetu kidogo, kisiwa chetu hakina miradi kama tutachukua mapori kwa mapori tukaanze kulima, hakuna au yapo? Sisi tumekaa hapa, maana mimi nasema kisiwa chetu cha starehe, hakuna jingine. Haya madogo madogo tunafanya, lakini tunasokotana humo humo. Sasa lazima tukushanye kodi sisi wenyewe ili tupate kufanya maendeleo, maana tunataka barabara. Nashukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi imejenga barabara ile ya lami. Sasa sisi tunakwenda uzuri, maana huko nyuma ilikuwa kama tuko kwenye boti papa papa. Maana siku nilirushiwa clips na nani Mwachumu, mimi mwenyewe kwanza nilicheka, lakini nilicheka kwa hasira, kwa uchungu. Pale mvua ilinyesha, gari zinakwenda boti papa papa papa, akarushia akanambia, ya mheshimiwa, nikamwambia nimeiona na nimeipokea. Sasa na hili sasa hivi tunatelea kwa nini? Kwa kodi zetu. Au mnasema ni kodi za nani? Kodi zetu. Hata atokee mfano serikali imekopa kule, lakini anayelipa nani?
Wananchi.
Anayelipa nani? Mwananchi. Kwa sababu nyinyi tutakushanya kodi. Sasa tunapokushanya kodi, nyingine zinaenda serikalini zinatumika maendeleo, nyingine zinalipwa pesa za watu. Maana kwa sababu hapa mimi uje unikope mfano kwa mheshimiwa mbunge, nisikulipe wote una raha. Siku ya pili nitakukopesha. Sasa hicho ndio sasa lazima kile tunachokifanya tuone uchungu. Ndio maana serikali inakuwa sasa hivi Mheshimiwa Rais yuko mchungu kweli kweli, kwa sababu kodi ya wananchi halafu itumike sivyo, haiwezekani. Mimi inaniuma, sikufichi, mimi inaniuma kwa sababu ikiuma, mfano hapa kesho tunatumia miradi ya maji, fedha za mfuko wa maendeleo ya jimbo, halafu hujasikia Bububu mipira imekatwa, mimi nitafurahi?
Ambalo limetufanya tukutane hapa liweze kutimia. Nashukuru sana, nirudishe kikao hiki kwa Mheshimiwa Sheha ili aweze kuwarudishia kwenu nyinyi, mtoe michango yenu, lakini mwisho wa siku tupate mradi mmoja tu ambao tutautumia.
Kwa sababu sasa hivi pana visima pale vinamaliza na vimepewa miezi pengine sijui nadhani kama mwezi mmoja na nusu kile kisima kikamiliki.